Kweli tulikuwa tunawaambia kila mwaka sisi level tuliofika sasa hivi sio level ya kutoa jezi ya mpira, ni level ya kupendezesha nchi. Yaani ndio kitu ambacho sheria Ngoi yuko nacho na GSM wanakizingatia. Sio tena Yanga wapendeze, ni nchi ipendeze. Na mimi nikatoa mapendekezo mchana, kama itawapendeza serikali yetu itawapendeza, basi jezi ya Yanga ifanywe kama vitambulisho vya NIDA. Yaani kama lazima kuwa na ID ya taifa, lazima uwe na jezi ya Yanga ili ijulikane wewe ni mwananchi na huna kona kona.
Hata kama sio Yanga.
Kwa sababu ukiwa unavaa jezi ya Yanga automatic unakuwa mwananchi na unaonekana mwananchi timamu ambaye huna purukushani yoyote na serikali, wewe ni mwananchi unayefuata maadili. Ukivaa vitu vingine ndio unapata shida, lakini hii ukiivaa inakutambulisha vizuri kwamba wewe ni mtu muungwana. Kwa hiyo nikaa NAIOMBA serikali na kuishauri ikiwapendeza basi jezi ya Yanga waifanye kama kitambulisho cha NIDA, iwe ni utambulisho rasmi wa Mtanzania kwamba lazima awe na jezi ya Yanga.
Lazima uwe nayo. Hali baada ya kuzinduliwa hizi jezi hapa, walijaa sana wananchi hapa wakiwa wanataka jezi, si hapa mbele wala si huku nyuma ya jengo hili.
Sahihi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.